Bana, ni mwendelezo wa story na taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea juu ya maisha ya mtu mzima Official Mwijaku pamoja na Baba Levo. Tunafahamu sasa hivi kuna zile video ambazo zinasambaa sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwaonyesha mabinti wawili, walikuwa wawili ambao walikuwa wanagombana kisa tu Mwijaku. Sasa kupitia video ile, hiyo video ambayo umeitazama hapo ya kwanza kabisa hapo mwanzoni, bana, Baba Levo amepost hiyo video kwenye Instagram yake akasema kwamba anatafuta hela kwa shida, alafu mwisho wa siku jamaa anaenda kuonga modo, yani anaenda kuonga wanawake ili hali bana ana mke wake nyumbani. Kisasa posti hii, kupitia posti hii Mwijaku haja reply chochote, lakini Mwijaku kuna posti na yeye nyingine mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo ilikuwa inamuonyesha akiwa anasema kwamba yeye ni Muislamu na anaruhusiwa kuoa wake hata wanne, yani kikubwa tu aweze kuwalisha waweze kuishi maisha ambayo ni mazuri. Kwa hiyo kuoa wake hata zaidi ya mmoja, mshikaji Mwijaku ana uwezo huo. Lakini kupitia video hiyo ambayo jamaa ameiposti Baba Levo bana, kuna vitu vingi sana vya kujiuliza kwamba Mwijaku muda wote anajisacrifice kutafuta fedha, lakini fedha zake nyingi huenda huwa anazimalizia nje bana na nyumba yake. Yani ukiangalia wadada kama ni wawili na wote wanahitaji matunzo, wanahitaji kugharamikiwa, kama ni kodi ya nyumba, kama ni kuvaa, kila kitu yani wanahitajika bana kufanyiwa, yani kugharamikiwa. Sasa kutokana na hili ambalo linaendelea sasa hivi, mke wake Mwijaku yeye hajazungumza chochote kile, lakini ametulia kimya. Mwijaku alikuja akaclear akasema kwamba yeye sio mwenyewe anaitwa Mwijaku, wapo wengi zaidi ambao wanaitwa Mwijaku, lakini sio yeye tu peke yake ambaye anaitwa Mwijaku. Lakini wengi wanaelekeza moja kwa moja kwamba hii ni video ya Mwijaku na Mwijaku ndo aliyosababisha wadada hao bana wakagombana, lakini Mwijaku anajaribu kupindisha pindisha tu maneno kwamba sio yeye. Lakini kwa siku jana pia Manara aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anamkashifu sana mshikaji kwamba yeye bana alikuwa anazungumza sana, na akasema kwamba ampe namba sasa ya mke wake ili jamaa Manara ampigie simu ili aweze kuzungumza naye waweze kuyamaliza. Lakini issue kama hizi ambazo zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa sasa hivi ni miongoni bwana mwa habari kubwa zaidi ambazo ni za udhalilishaji, lakini pia watu wengi zaidi wanaumia bana kisa kuona bana matukio kama haya. Lakini kama utakuwa we ni mfuatiliaji mzuri kabisa, utakumbuka Mwijaku pia ana visa vingi. Utakumbuka ile issue ya kwake na Menina, ni issue kama hizi pia za kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini issue hii nyingine pia na wanachuo pia ni issue nyingine ambazo zinaendelea kuunganisha doti na zinaendelea kumfikirisha na kumtafakarisha mke wake zaidi juu ya maisha ya mume wake kwamba ni mtu aina gani, je, ni mtu sahihi kwake au iko vipi? Kumbuka Mwijaku pamoja na mke wake wapo wanaishi maisha yao vizuri na kila kitu bana kinaendelea, lakini mshikaji ni kama hajaridhika na mke wake, ndio maana anaendelea bana kuongeza watu wengine wa pembeni zaidi. Hebu niambie pia maoni yako hapo chini, wewe una maoni gani juu ya maisha ya mastaa hao wawili Mwijaku pamoja na Baba Levo, jinsi Baba Levo anavyomzungumzia, lakini jinsi Mwijaku maisha yake yanavyoishi. Hebu niachie maoni yako hapo chini, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya bm mbasha TV.